Naombeni mnisaidie bati, mbao, tofali na mchanga na simenti ili niweze kujenga hata nyumba ya vyumba viwili niweze kukaa hapa nilipo najitegemea.
Ulipiga hesabu unahitaji shilingi ngapi?
Milioni 10.
10. Haya, mimi sina fedha, sina uchumi, lakini mimi nimeguswa kwa niaba ya rais wetu. Najua nikimwambia ataniambia huyo mtu asaidiwe, kwa sababu najua Dr. Samia ni mama mwenye upendo na amesaidia watu wengi. Sasa wakati huyu kijana anazungumza pale, nikamwambia asubiri, nikaongea hapa na msaidizi wangu, naomba umtafute mtu uongee naye afikishe ujumbe kwa Mheshimiwa Rais. Mimi naongea na wananchi, Mheshimiwa Rais ametupa ujumbe wa kumpatia huyu kijana, na ujumbe wenyewe ambao umepatikana, ameelekeza Dr. Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kulingana na huyu kijana amesema na hajasaidiwa muda mrefu, moja apewe milioni 1 ni mtaji wake, lakini pili, katika milioni 10 amesema yeye anamchangia 5, kwa hiyo atapewa milioni 6. Sasa nimeona hizi fedha nimkabidhi mwenyekiti wa chama wa wilaya pamoja na mkuu wa wilaya ili wao chama na serikali waweze kumsimamia huyu kijana. Maandiko yanasema ukitoa unafanya nini? Unazidishiwa, sio jamani? Mheshimiwa DC, wewe utachangia shilingi ngapi? 500,000. Mwenyekiti wa chama wa wilaya 200,000, mwenyekiti wa mkoa 500,000, na naibu waziri yupo uwekezaji, mbunge, na wewe sema hapa, tumalize biashara hapa. Karibu maiki hapa, atamalizia iliyo tena. Makofi mengi sana kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na mbunge Msita yeye ataongeza milioni 1, hiyo itasaidia vitu vingine. Sasa niombe mwenyekiti wa mkoa na mkuu wa mkoa, ahadi za hawa viongozi najua zitakamilika, msisimamie mtaji wake, mkamsimamie kesho apewe, afanye anachotaka.
Ili naomba nafasi niweze kuomba basi.
Haya, omba karibu.
Ombe Mwenyezi Mungu.